Kwa ajili yako.
There is a grace for you.
Mungu anakutoa katika hilo bonde.
God is delivering from that valley.
Asubuhi ya leo unatoka kwenye hilo bonde.
This morning you're leaving that valley.
Haijalishi ni bonde la aina gani.
It does not matter what is that valley.
Nimetuma kama nabii wa Bwana kwa ajili yako.
I am sent like a prophet of God for you.
Neno la Mungu linasema kwa vinywa vya manabii walithibitika.
The word of God says, for the mouth of the prophet, they were confirmed.
Ninakuthibitisha leo ya kwamba unatoka katika hilo bonde.
I am confirming it today. You are exiting in that valley.
Ipo neema ya Mungu kwa ajili yako.
There is the grace of God for you.
Unatoka katika hiyo hali.
You are exiting from that situation.
Ona ukitoka.
See yourself exiting from that situation.
Hicho ndo ninachotaka asubuhi ya leo ufanye.
It is what I want you to do this morning.
Vuta picha ya ile changamoto ulio nayo.
Just take a picture. Imagine your challenge.
Alafu katika ile picha weka picha unayoitaka itokee.
And in that picture, put a picture of what you wanted to happen.
Kwa sababu picha hiyo utakayoiweka ndiyo Mungu anakwenda kuifanya.
Because what you're going to see, it is what God is going to do.
Ndiyo Mungu anakwenda kuithibitisha.
It is what God is going to confirm.
Kwa hiyo nataka uweke picha unayoitaka katika biashara yako.
I want you to see an imagination of what you want in your business.
Weka picha unayoitaka kwenye kazi yako.
Put a picture. What you want in your work.
Weka picha unayoitaka kwenye ndoa yako.
Just put a picture of what you want in your marriage.
Na hilo ndilo linalokwenda kutokea, kwa sababu kwa Yesu Kristo hakuna kinachoshindikana.
And that is what is going to confirm. Through Christ Jesus, nothing is impossible to him.
Piga kelele kwa ajili ya Yesu.
Give shout to the Lord.
Mshangilie Yesu.
Give God wonderful shouts.
Lipo tumaini ndani ya Yesu Kristo.
There is hope in Jesus Christ.
Ukisoma Warumi 8:37
Romans 8:37.
inasema, lakini katika mambo hayo yote
In all these things,
tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
we are conquerors and more than conquerors through him that loved us.
Kwa hiyo ushindi tayari umewekwa.
So conquering is ready there.
Picha kubwa tayari tunayo.
A big picture is ready there.
Wewe hata kama hujui mpango gani ambao Mungu alionao kwako,
Even if you don't know the plan that God has for you,
picha kubwa ambayo wote wa Kristo tunaomwamini Yesu tunayo ni ya Calvary, msalaba.
a picture that we all have, all Christians, is of Calvary. It is the cross.
Msalaba tayari ni picha kubwa kwa kila anayemwamini Kristo, ya kwamba yote yamethibitika kwetu kwa njia ya msalaba.
The cross is a huge picture to whoever believes in Christ. That everything is confirmed to us. It is through the cross.
Yote tumeyapata kwa njia ya msalaba.
We have received all. It is through the cross.
Yote yalimalizwa kwa njia ya msalaba.
Everything was finished. It is by the cross.
Ndio maana Yesu wakati yuko msalabani alisema imekwisha.
When Christ was on the cross, and he said, it is finished. It is finished.
Imekwisha. Changamoto yako imekwisha.
Your challenge is finished.
Ugumu wa maisha yako umekwisha.
Hardship in life is finished.
Alimaanisha kazi yako, changamoto unazoziona zimekwisha.
He meant your challenges are finished.
Changamoto ya ndoa yako imekwisha.
Your marital challenge is also finished.
Hivyo ndivyo Yesu alivyomaanisha msalabani.
That is what Jesus meant upon the cross.
Uangalie msalaba.
Look upon the cross.
Hiyo ni picha kubwa ambayo sisi tuliookoka tumepewa na Mungu.
That is a big picture that we born again, we are given by God.
Wakati wana wa Israel
When the Israelites,
wanatoka Misri
they were coming from Egypt,
kwenda kuimiliki Kanaani,
going to possess Canaan,
katika mawazo ya kawaida
in a normal mindset,
unaweza kusema ingekuwa ni kitu rahisi, kwa sababu si ni ahadi
it was easy because it was a promise
ambayo Mungu alikuwa amewapa watu wake.
that God promised his people.
Alimpa kuanzia Ibrahimu ya kwamba wazao wako eneo hili nimekupa, watu wako wataenda, watachukuliwa mateka, watakaa Misri for 400 years, lakini watarudi, wataimiliki nchi.
He gave it from Abraham, that I'll give this to your generation of offspring. They will be taken captivity in Egypt kwa miaka 400. But they will return back. They will possess this land.
Ungeweza kusema ingekuwa ni rahisi, ni kazi rahisi, si baraka ya Mungu.
It was just an easy thing. It was a God's blessing.
Mungu kashatamka, kwa nini kuwe na vizuizi?
God had declared. Why did there be any barrier?
Lakini tunasoma waliimiliki ile nchi kwa vita.
But we read, they possessed the land by war.
Picha kubwa walikuwa wameshapewa kwamba Kanaani ni yetu, lakini haikuzuilia wao kupigana ili kuimiliki.
They saw a big picture that Canaan is ours. But it not prohibits for them to fight so as to possess.
Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ni picha kubwa.
What's supposed to look upon, it is a great picture.
Mungu anasema nini?
What is God saying?
Changamoto lazima zitakuwepo.
Challenges will be there.
Kanaani haikuchukuliwa kirahisi.
It was not taken by easy way.
Waliangalia picha ambayo babu yao alipewa Ibrahim.
They looked upon the big picture that their grandfather was given unto them.
Kwa kuwa Mungu amesema tutaimiliki Kanaani, haijalishi tunapiganaje, tutaishika Kanaani.
Because God said, we shall possess Canaan. Does no matter what we're going to fight, we are going to possess it.
Waliangalia picha kubwa.
Look upon the big picture.
Unatakiwa kuangalia picha.
Look upon the big picture of your business.
Picha yako ya biashara inasema nini?
What is it saying?
Picha yako ya kazi inasema nini?
Of the work, what is it saying?
Haijalishi hapa katikati nitasumbuliwaje.
Does no matter how I'm going to be in trouble.
TRA wanakuja wananisumbua hapa katikati, wananifanya kama nataka kufunga biashara.
The church come here and trouble me. They trouble me. It's like I want to close my business.
Wewe unaangalia picha, uangalie wale wanaokusumbua.
Look upon the bigger picture. Not the ones troubling you.
Picha yako inasema nini?
What is the big picture saying?
Angalia picha kubwa.
Your bigger picture.
Mpigie Yesu makofi.
Add hand claps to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mwambie jirani yako, angalia picha kubwa.
Tell your neighbor, look upon the bigger picture.
Mazingira huwa ni ya udanganyifu.
Circumstances tend to deceive.
Ndio maana Mtume Paulo anasema tunaangalia visivyoonekana, kwa kuwa vinavyoonekana ni vya muda.
That's what Paul says. We see the unseen because what you see is temporary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mazingira yana tabia ya kuweka udanganyifu.
Circumstance is full of deceit.
Wana wa Israeli wangeangalia mazingira, yawezekana wasingeimiliki.
If they looked upon the circumstance, maybe they could not possess the land.
Neno la Mungu linasema wako walioangalia mazingira, ndio maana Mungu akawafanya wasiingie Kanaani.
The word of God says, there are those who look upon the circumstance. God made them not to enter in Canaan.
Si ndio jamani? Si kuna kizazi kiliondolewa pale jangwani ambacho hakikuingia, kasoro Joshua na Caleb, lakini wengine walikufa kwa sababu waliangalia mazingira.
It was taken from the wilderness, you know, to enter. Because Joshua and Caleb, other 10, they died. They looked upon the circumstance.
Ukiangalia mazingira unaua ndoto.
If you see the circumstance, you are killing your dream.
Usiangalie mazingira.
Don't look at your circumstance.
Ukiangalia mazingira ndoto inakufa.
If you look at the circumstance, your dream will die.
Ndio maana wale wana wa Israeli hawakufika.
The Israelites, they did not enter.
Kikaingia kizazi kipya kilichozaliwa jangwani.
A new generation entered the land. The one was born in the wilderness.
Mwambie jirani yako, mazingira yanaua ndoto.
Tell your neighbor, circumstance. They kill dreams.
Lazima uwe makini, lazima uwe alert,
You must be careful. You must be careful.
lazima uwe makini kuangalia.
You should be alert to see what you see.
Usiue ndoto ulionayo kwa sababu ya mazingira unayopitia.
Don't kill your dream because of what you're going through.
Iangalie picha
Look upon your bigger picture
ambayo iko mbele yako.
that it is before you.
Kama picha unayoiona, yawezekana sasa hivi wewe una genge tu, lakini picha unayoiona unamiliki supermarket kama ile ya Shoppers.
If what you see, maybe now you have a small shop, but what you see, you own a big supermarket, like the Shoppers one.
Unajiona kwamba ninamiliki kitu kikubwa.
That's what you see. That I possess something very big.
Usiue hiyo ndoto, iatamie kwa neno, itatimia kwa wakati wake.
Do not kill your dream. Brood upon it. It will fulfill upon its time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yule mjane wa Sarepta,
The Sarepta widow,
kipindi kile Israeli ilipitia njaa,
at that time Israel was going through hunger.
mtumishi wa Mungu Eliya alitamka njaa ndani ya nchi ya Israeli kwa miaka 3.
The man of God, Elijah, he declared hunger in the land of Israel for 3 good years.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema kwa muda mtumishi wa Mungu
And the word of God says, by the time the man of God,
alilishwa kwenye kijito cha maji,
he was eating from a stream of water,
kunguru walikuwa wanaleta chakula.
the crows brought him food.
Baada ya muda, baada ya kile kijito kukauka,
After a certain time, after the stream dried up,
Mungu akamwelekeza aende Sarepta
God told him to go to Sarepta,
kwa yule mjane ambaye ameshapewa na maelekezo na Mungu.
to that widow woman who was given directives from God.
Neno la Mungu linasema nimeshamuagiza
I have already commanded her so as she can feed you.
ili akulishe.
Yule mjane alikuwa anawaza kufa,
That widow, she was thinking about dying,
kula chakula chake cha mwisho,
eating her last meal, then to die.
afe. Hiyo ndio picha aliyokuwa anaiona kwa mazingira yaliyokuwa yamemzunguka.
That was what she was seeing in the circumstance surrounding her.
Mazingira yalikuwa ni ya njaa.
The circumstance was of starvation.
Ufahamu wake wa
Her carnal mind
kibinadamu ulimwambia hiki ndicho chakula cha mwisho.
told her, this is going to be your last meal.
Unakula hichi na watoto wako, unakufa kama jirani yako.
You'll eat this with your children, then you'll die. Just like your neighbors.
Na uhakika alikuwa na majirani.
I am sure she had neighbors.
Yawezekana aliwaona wenzake walivyokufa na njaa.
She saw how they died with hunger.
Kwa alijua na mimi imefika wakati ninamaliza nilichokuwa nacho cha mwisho.
So she knew my time has come. I am finishing my last meal.
Hiyo ndiyo picha ya mazingira yake.
It was the pit of her circumstance.
Lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna picha nyingine.
But in a spiritual realm, there was a bigger picture.
Kulikuwa kuna picha ya Eliya anakwenda kufanyika baraka kwa yule mjane.
There was a picture of Elijah. He's going to be a blessing to that widow.
Ndio maana ninasema mazingira huwa ni ya udanganyifu.
That's why I'm saying circumstance is deceiving.
Neno la Mungu linasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
The word of God says, those who are led by the Spirit, those are my children.
Ni lazima tutambue ya kwamba sisi ni roho zinazoishi ndani ya mwili.
You must acknowledge that we are spirits that live in a body.
Ulimwengu wa roho lazima uwe ni halisi zaidi kuliko ulimwengu wa macho.
The spiritual realm, it must be very real, more than a fleshy realm.
Tukijifunza kuishi namna hiyo, tutaweza kutembea katika macho ya imani.
If we learn to live like that, we will move in a spiritual eyes.
Tutaweza kuona kama Mungu anavyoona,
We will see how God sees.
kwa sababu Mungu anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho.
Because God works in a spiritual realm.
Kila kitu kinaanza katika roho.
Everything begins in a spirit.
Ndio maana ukimtafuta Mungu katika mwili
When you search God in a flesh body realm, you shall never see him.
utampata. You must find him in the spirit.
Lazima umtafute katika roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwenye ulimwengu wa mwili yule mama alikuwa anakufa, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu alikuwa akashatuma mtu kumlisha.
In a fleshy realm, the woman was going to die. But in a spiritual realm, God had sent somebody to feed him.
Kwa hiyo hata wewe ulioko mahali hapa,
So even you are seated here,
iko picha katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako.
there is a picture in the spiritual realm that God has kept just for you.
Lazima macho yako ya imani yafunguke, uweze kuona Mungu anavyokuwazia.
It is a must for your eyes, your faith eyes, to be opened so as you can see the way God thinks about you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukiweza kufanya hivi,
If we'll be able to do that,
hata unaweza ukajikuta utumii muda mrefu sana katika kuomba.
you won't use a lot of time in praying.
Sababu saa nyingine mtu unaweza ukawa unawaza,
Sometimes you can just be thinking,
ninaomba sana,
I am praying so much.
ninafunga sana,
I am fasting very much.
kwa nini Mungu anijibu?
Why is God not answering my prayers?
Ni kweli unaomba, ni kweli unafunga, lakini huioni picha.
It is true you're praying. Yes, you're fasting. It's because you're not seeing the picture.
Unaomba lakini hufanyi katika imani.
You're praying, but you're not doing according to your faith.
Ni lazima uone Mungu anavyokuona.
You must see the way God sees you.
Usione namna ya mazingira yako.
Do not see according to your circumstance.
Lazima uone namna Mungu anavyokuona.
You must see how God sees you.
Mazingira yetu yanadanganya.
Circumstances tend to deceive us.
Usimezwe na hali unayopitia.
Do not be swallowed in what you're going through.
Unapomezwa, unapoteza kabisa uwezo wa kuona.
When you're swallowed, you lose your power to see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ana mpango na wewe.
God has a great plan for you.
Iko neema kwa ajili yako.
There is a wonderful grace just for you.
Yeremia 29:11.
Jeremiah 29:11.
Ni mstari ambao wote tunaufahamu.
It's a very common verse.
Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo
The Word of God says, "For I know the thoughts
ninayowawazia ninyi,
that I think toward you, saith the Lord.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini
They are the thoughts of peace, not of evil, to give you expected
siku zenu za mwisho.
end in your last days."
Liko tumaini kwa ajili yako.
There is a hope just for you.
Neno la Mungu linasema,
The Word of God says,
ninakuwazia mawazo mema.
I have good thoughts for you.
Katika hilo hilo unalopitia,
In what you're going through,
yako mawazo mema ya Mungu katika hilo.
there are peaceful thoughts just for you.
Katika hiyo changamoto ya ndoa,
In the marital challenge you're going through,
yako mawazo mema ya Mungu katika hilo.
there are peaceful thoughts just for you.
Katika hiyo kazi,
Upon your work,
bosi anakuwa mkorofi,
your boss is tormenting you.
yako mawazo mema kwa ajili yako.
Yes, there are still peaceful thoughts for you.
Anasema ninakupa tumaini
He says, I give you hope
siku zako za mwisho.
in your expected end.
Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ni Alfa na Omega,
The Word of God says that He is the Alpha and Omega.
ni mwanzo na mwisho.
He is the beginning and the end.
Tayari tunaujua mwisho tangia mwanzo, kwa sababu mwisho yuko Omega.
We already know the end from the beginning. Because in the beginning there's Omega.
Mwisho yuko Omega, mwanzo yuko Alfa.
In the end there is Omega.
Mwanzo yuko Alfa.
In the beginning there is Alpha.
Kwa hiyo katika mwanzo na mwisho wa maisha yako tayari kuna Alfa na kuna Omega.
So in the beginning and the end of my life, there is an Alpha and there is Omega.
Kwa nini tunaweka hofu?
Why do we have doubts?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anza angalia picha kubwa
Look upon your bigger picture.
ambayo Mungu anayo kwa ajili yako.
That what the Lord has just for you.
Anakuwazia mema.
He has peaceful thoughts.
Kuna mtu ninasikia ndani ya moyo wangu
I am hearing somebody in my spirit.
unasema ya kwamba ninatokaje katika haya madeni,
You're saying, how am I exiting from these debts?
kwa sababu yamekumeza.
Because it's like they have swallowed you already.
Neno la Mungu linasema
The Word of God says,
fedha na dhahabu ni mali yangu.
money and gold belongs to me.
Wewe angalia picha
Just look upon the bigger picture
unayotaka kuiona katika hiyo hali yako,
that you want to see in what you're going through now.
na utauona mkono wa Mungu.
You shall see the hand of God.
Mazingira yasikupe hofu,
Circumstances should not bring any fear to you.
mazingira yasikutishe.
Circumstances should not even terrify you.
Muangalie Omega, ameshaujua mwisho wa kazi yako, wa biashara yako, wa ndoa yako.
Just look upon the Omega. He already knows the end of your work, of your business, of your marriage.
Kama tayari Omega anajua, ni nini kinachoweza kukuyumbisha?
If Omega knows what is taking you away from your way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku moja
One day,
nina rafiki yangu mmoja wa karibu sana.
I have one good friend of mine.
Yeye hasali kwenye makanisa yetu,
She does not go to our churches, but she is a good Christian.
lakini ni Mkristo. Mama yake aliumwa sana,
Her mother got ill sometimes.
alipata shida ya figo.
She got a kidney issue.
Kwa hiyo akalazwa hospitali miezi mingi tu.
She was admitted for many months.
Na nilikuwa ninafahamu kwa tulikuwa tunaomba naye kwa simu.
I knew, so we used to pray together.
Siku moja usiku wa manane akanipigia, ilikuwa saa 9 usiku.
One day in the night, she called me at 9 in the morning.
Wakati naipokea ile simu,
When I answered that call,
sauti ikapita kwamba amekufa, kwa sababu nilikuwa ninajua hali ya mama haikuwa nzuri.
a voice just came like, she did, because I knew her situation was not very good.
Ile wakati ninawaza kwamba amekufa, iliita mpaka ikakata, kwa sababu nilikuwa ninaogopa kuipokea.
When I was thinking maybe she's dead, it called until it hung up. I was afraid to answer the call.
Then sauti ikaniambia,
Another voice told me,
hauamini maombi uliyoomba?
don't you believe the prayers you've been praying for her?
Nikaishika ile simu,
And I took the phone.
Nikampigia,
And I called her back.
nikamwambia vipi?
I told her, what's up?
Alikuwa analia, anapiga kelele.
She was screaming and crying.
Akasema hali ya mama imekuwa mbaya,
She said, the mother, she's in critical condition.
anatolewa hapa anapelekwa Muhimbili.
They're taking her from where she was. They're taking her to Muhimbili.
Unajua mtu akishatoka kwenye hospitali hizi kubwa kubwa, maana ilikuwa ni hospitali nzuri sana.
She was in a very good hospital.
Ukiona mpaka wanaona kumhamisha Muhimbili ni kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya.
When she's transferred to Muhimbili, the situation was not very good.
Kwa akaniambia madaktari wako naye, ndo wanajaribu kumrevive, kumweka sawa ili waweze kumkimbiza Muhimbili, kwa sababu kwa sasa ni kama amekata kauli.
Let us say, they are here with her. They are trying to revive her so she can be transferred to Muhimbili. It's now she cannot speak anymore.
Sema mapigo ya moyo yanasikika.
But the heartbeats are still there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo alikuwa analia, anasema Glory, nimechanganyikiwa.
She was crying, I am confused, Glory.
Mama yangu anaondoka, sijui nifanyeje.
My mother is leaving. What am I going to do about it?
Roho wa Mungu akanipa nguvu.
The Spirit of the Lord gave me power.
Nikamwambia uko wapi?
I told her, where are you?
Akasema niko ndani ya chumba cha mama.
She said, I am here in the room of my mother.
Nikamwambia nenda kwenye corridor, weka simu loudspeaker.
I told her, go to the corridor. Put your phone on loudspeaker.
Nikamwambia tunaenda kuomba.
I said, we are going to pray right now.
Nikamwambia futa machozi.
I say, wipe your tears.
Nikamwambia futa machozi.
I said, wipe your tears.
Ule ujasiri kwa kweli nilioupata ile siku, hata sasa hivi nikifikiria sijui, yani nasema kweli alikuwa ni Roho wa Mungu.
Be bold that day. Even now when I think about it, I say it was the Spirit of God.
Kwa nikamwambia futa machozi, hamna kulia, tunakwenda kuzuia kifo juu ya mama.
I told her, wipe your tears. We are not going to cry. We are going to stop death upon mother's life.
Kwa hiyo nikaanza kuomba.
So I began praying.
Niliomba naye kwenye simu karibia lisali 1.5, kuanzia wanatoka pale mpaka wanaingia Muhimbili.
I prayed with her on the phone. It's like 1 hour and 30 minutes. From the time they were leaving from there until they reached Muhimbili Hospital.
Alipofika Muhimbili ndio nikaacha kuomba.
When they entered in Muhimbili, I stopped praying.
Baada ya kama dakika 40 akanipigia simu akiwa anapiga kelele, anasema Glory, madaktari wameshangaa, mama amefikaje hai?
After like 40 minutes, she called me back again. When she was screaming again, she said, Glory, the doctors are amazed. How did mother be alive?
Hakuna mtu mwenye hali yake angeendelea kuwa hai.
There is no person in her situation could be able to be still alive.
Walishangaa.
They were amazed.
Anasema wale manesi na madaktari waliokuwa kwenye ambulance wakawaambia wale madaktari wa Muhimbili, kuna mtu alikuwa anaomba kuanzia tumetoka hospitali mpaka tunafika Muhimbili.
They said, and the nurses and all the nurses in the ambulance, they said that not in Muhimbili, somebody was praying from when we left the hospital until we entered Muhimbili.
Yawezekana ndio hayo imemsababisha mama hajaondoka.
Maybe it's her prayers made her to be alive.
Walishangaa, kifo kilizuiliwa.
They were amazed. Death was being stopped.
Ni namna gani Mungu wetu ni mkuu.
It's how our God is a good God.
Walishangaa, walisema hakuna binadamu anaweza kuwa katika ile hali akawa bado hai.
They were all amazed. They said there is no man who is able to be in this condition and you still be alive.
Hakuna.
There is no man.
Lakini Mungu wetu anaweza kila kitu.
But our God is able to do everything.
Hatukuangalia yale mazingira ya mama, tuliangalia neno linasema nini.
When he sees the circumstance of the mama, we looked upon what the word was saying.
Tuliangalia kwa macho ya imani, tukajua kabisa mama yetu anaamka, tukajua kabisa mama yetu anapona.
We looked upon the faith eyes. We knew our mom is going to be awake. Our mother is getting healed.
Hiyo ndio picha tuliyoamua kuiamini, japokuwa
That was the picture we believed in.